Kama ni mara ya kwanza kuona chaneli yetu ya Eco Africana TV, basi usisahau kulike, kusubscribe na kubonya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Pia comment na kushare video zetu.
Hello, karibu Eco African Poultry Farm na Eco African TV. Leo tunaenda kuwaelekeza namna ya kuassemble mashine hii kubwa ya mayai 112 na hii ndogo ya mayai 30. Tunajua kuwa mashine hizi watu wengi wanazo, nyingi sana, watu wengi wanazo hizi mashine, wanazitumia wa Tanzania, na pia sisi tunaziuza hapa kwa gharama nafuu zaidi. Lakini leo nataka nikaelekeze moja moja namna ya kufunga na changamoto ambazo wanazipitia kutokana na watu ambao wanazitumia hizi mashine. Kama wewe mtu unapenda kama wewe ndio mara ya kwanza kusikiliza kuona YouTube channel yetu ya Eco Africana TV, basi usisahau kusubscribe channel yetu. Pia unaweza kulike na ukacomment na ukashare pia kama ukiona video ni nzuri na watu wengine waelimike. Tunaenda kuanza na mashine ya mayai 30, kisha tutamalizia na mayai 112. Twende. Okay, tunaanza na mashine ya mayai 30 kama tunavyoiona hapa. Tunaitoa ganda. Ukinunua mashine yako utapewa hii adapter kwa ajili ya kuweka kwenye umeme. Utapewa sindano, utapewa na waya wa kwenye sola. Utapewa kifaa hiki cha kuwekea maji, nitakielezea nacho pia, na hiki kifaa cha kununua maji. Utapewa menu book kwa ajili ya matumizi, kama unaweza ukaitumia, unaweza ukaiangalia, lakini tutakuelezea vitu vya muhimu sana ambavyo vinatoka katika incubator. Utapewa hii box, unaweza kutumia hii box au ukatumia wavu. Nayo tutaielezea. Lakini humu ndani kutakuwa kuna vitu kama hizi lola. Lola hizi kwa ajili ya kuwekea mayai, nayo ndio nitaanza kukuelekeza. Kwa hiyo mwisho kabisa unavyoanza kununua, unavyochukua mashine yako itakuwa ipo hivi, itakuwa ipo namna hii. Sawa, kama unavyoona humu ndani kuna eneo hili la kwanza la kuwekea maji, na huku utapanga leli lako. Lakini huu waya ni waya wa mota, huu ni waya wa mota kama tunavyoona hapa, ni waya wa mota. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, namna ya kuanza, unapanga lola zako, unapanga lola zako. Ngoja niweke vizuri hivi na hisi ndio tutaona vizuri. Utapanga lola zako. Sasa lola unazipangaje? Unachukua lola moja moja, unaweka kule na huku unaweka. Sijui umeona vizuri hapa na kule na huku. Kwa hiyo utazipanga kwa namna hiyo. Okay. Ya. Kwa hiyo unaweka hivyo, unaweka hivi, unaweka hivi. Kwa hiyo hizi ndo namna unapopanga lola zako kwenye mashine. Kwa hiyo utapanga hizi lola zako namna hii, utapanga lola zako, utapanga lola zako namna hii kama tunavyoona. Kwa hiyo hapa tayari nishapanga lola kama unavyoona hapa. Lola zako hizi hapa nishazipanga, zimekaa katika uwiano mzuri, na kule unaona kama zilivyokaa. Kwa hiyo baada ya hapo utahakikisha ule waya wako ule upo juu jamani, huu waya upo juu. Ngoja niweke vizuri kabisa. Utahakikisha upo juu waya wako. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio utaruhusiwa kupanga mayai. Utapanga katikati ya lola na lola, katikati ya lola na lola ndio unapanga mayai. Unaweka yai la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba hadi manane, inategemeana. Kwa hiyo utapanga hapa mayai, utapanga hapa mayai, utapanga hapa mayai, utapanga hapa mayai, utapanga hapa na hapa. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya kupanga mayai. Utaweka hapo mayai siku 18. Utaweka mayai siku 18. Ikifika siku 18 utayatoa mayai yote. Nimesema ikifika siku 18 utayatoa mayai yote. Kisha utachukua hili boksi au wavu wowote wa plastiki utaweka hapa juu. Kisha yale mayai utayalaza hapa.
Ukialaza hapa mayai ndio unasubiria yatotoleke. Lakini hiyo siku 18 mbele kuna kifaa hiki hapa. Nahisi kidogo nimeanza mbele sana, lakini tutaenda hivi vili tu tuelewane. Utaweka maji, hiki ni kwa ajili ya siku 18. Utaweka maji, utakifunga. Hiki ni kama kile kidudu cha perfume tu. Kwa hiyo baada hapo asubuhi, mchana na jioni utakuwa unayapulizia mayai yako kwa hii nani ili yapate unyevu. Kwa nini yapate unyevu? Kwa sababu ni muhimu sana mayai yapate unyevu mwingi. Kwa siku 18 unyevu unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo ukifanya hivi inakusaidia mayai yako yawe malaini ili kifaranga kiweze kutoka kwenye nini? Kwenye yai. Sasa kitu kingine cha msingi sasa, baada ya kuweka panga mayai yako. Sasa tunarudi nyuma jamani, tunarudi tena nyuma. Nilienda mbele kidogo, tunarudi nyuma. Ushapanga mayai yako. Sawa, tunarudi nyuma kidogo. Unapanga mayai yako. Ulipopanga mayai yako, unachukua huu waya, una connect na waya huu hapa, hizi nyaya hapa, uwe kwa makini sana. Unatakiwa uwe kwa makini. Unatakiwa uangalie hizi njia hizi, utaunganisha hapa. Kwa hiyo utaunganisha namna hii kama tunavyoona hapo. Ngoja nikuonyeshe. Unaunganisha namna hii hapo, unaunganisha namna hii. Kwa baada ya kuunganisha namna hii, ndipo mayai yako shaweka, utafunikia namna hii. Baada ya kufunikia, kitu cha sasa ndo tunakuja sasa, unatakiwa uweke maji. Kwa hiki kifaa chako ndio utatumia kuweka maji. Sasa unaweka maji humu, kisha utatoboa hapa, utatoboa hapa. Maji utaweka kwa upande wa huku. Kuna njia ya kuwekea maji, ambayo njia ya kuwekea maji ni hii hapa. Haya matundu haya, unaweka maji, unaminya namna hii, unaminya namna hii. Kwa hiyo utaweka vichupa kama hivi vitano, au tunasema uweke robo lita, robo lita. Kwa mtu akiwa na haraka zaidi, basi wewe unaweza ukafunua tu hivi, ukamiminia tu kwa pembeni hapa maji, ukatoa yai moja ukamimina maji yako akakaa chini ya maji. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndipo unaiconnect kwenye umeme. Ndipo unaiconnect kwenye umeme. Ina kwamba kama unatumia sola basi utaconnect hapa. Utaconnect hapa na utatumia kwenye sola. Hii mashine ina wati 60. Ngoja nikuonyeshe vizuri. Ina wati, ngoja nionyeshe vizuri. Ina wati 60. Hii hapa wati 60. Sasa katika kama ukiwa una mashine hiyo, je, utatumia sola wati ngapi kuconnect mashine yako? Ukiwa na N50 inafaa kama kufanya kama ni backup ambayo inaweza kaendesha masaa 12 au masaa 10. Lakini kama ukitaka masaa 24 basi hakikisha una N75 ili kuendesha mashine yako. Ukiwa na N75 basi utaendesha masaa 24 pasipo kutumia umeme. Lakini kama ukitaka utumie kwenye umeme basi hautatumia tena hii, utatumia hii adapter yako, ambayo adapter yako utaconnect hapa, kisha huku utaenda kuconnect kwenye umeme. Sasa twende tukaone namna gani inavyosoma na kufanya setting kwenye umeme. Okay, sasa hapa tunaenda kuiwasha mashine yetu kwenye umeme. Tushapachika kwenye umeme. Kwa hiyo tuna connect kama hivi moja kwa moja, moja kwa moja. Hapa tunaisubiria iwake tu tuanze kuwaelezea. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Eco Africana TV upate uwe wa kwanza kupata vipindi mbalimbali. Kwa hiyo mashine ndio hii hapa kama tunavyoona. Sasa hapa kuna hii hapa modi, kuna plus, kuna kujumlisha, kutoa na taa. Nitaanza kueleza kibonyezo cha mwisho. Hiki ni kwa ajili ya kupima mayai, ambako taa ndo hii hapa. Unaweka mayai yako hapa. Mayai tunayopima hapa ni ya siku ya umeweka mayai kwenye mashine yako siku ya 5 hadi ya 7. Mayai yakiwa ndani ya mashine ndipo unatoa mayai unayakagua hapa, napo iwe ni usiku. Cha pili, namna kuseti joto kwenye mashine yako. Utabonya modi, itakuja PP ambako hapa inakuja 37.8. Labda hii za watoto walichezea haipo 37.8, imechezewa. Kwa hiyo labda wewe unaikuta ipo hivi, si ndio? 39, si ndio? Kwa hiyo utarudisha mpaka hiyo 30 na ngapi? 38. Lakini mimi napendelea sana weka 37.8. 37.8.
37.8. Hii ndo joto zuri la kuweka kwenye kuku. Ukibonya tena mbele kwenye hapo hapo kwenye modi itakuja HH. HH ni unyevu, inatakiwa hapa iwe 60. Ina kwamba hata ukikuta iko 60 na ngapi basi wewe weka 60. Weka 60. Baada utabonya modi itajisevu kawaida. Lakini labda mfano umekuta mashine labda uielewi, haifanyi kazi vizuri. Ukitaka ku restart unabonya jumlisha na toa kwa pamoja. Jumlisha na toa kwa pamoja hivi unabonya tap. Ngoja kwanza, jumlisha na toa utabonya kwa pamoja. Utaona hizo namba zimebadilika, zimekuwa 88 88 kama hivyo. Hapo unakuwa umerestart mashine yako ita restart hapo, itakaa vizuri. Kwa hapo tayari ishaji restart. Lakini sasa ukitaka ujue kama mayai yanageuzwa, yanageuka au la, utabonya hii jumlisha. Ukibonya jumlisha utaona tai hapa ya juu ya yai hii yenye alama yai inawaka. Kwa hiyo automatically utaona mayai yako, mashine yako inageuza taratibu sana. Inageuza taratibu. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe mashine yako inageuza. Kwa hiyo ukishika hivi, hizi bomba zitakuwa zinageuza. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya ku assemble. Kwa hiyo kitu kingine sasa cha msingi ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba hapa kwenye unyevu unatakiwa unyevu usiwe chini ya 50. Ukiwa chini ya 50, chini ya 45, ukiona iko chini ya 45, basi unaongezea maji kwenye ndani ya mashine ambayo maji unaweza kukaa baada ya siku 3 hadi 4 maji yakapungua. Kwa hiyo alama yako ya kukuonyesha maji yamepungua ni hapa. Hapa inatakiwa unyevu usome kuanzia 50 mpaka 75. Usizidi 75. Ukizidi 75 tunafanyeje? Unafunua kidogo mashine yako namna hii. Mfano kama hapa nimefunua kidogo mashine yangu namna hii. Kwa hapo kunakuwa kuna upenyo mdogo hapa wa kupitisha hewa. Baadaye unyevu ukipungua hapa unaweza kurudishia tena mashine yako ukafunika. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kufanya matumizi, namna ya kuitumia incubator yetu ya mayai 30. Asante sana kwa walioshiriki katika kipindi hiki. Kama ukipenda video hii, like na kushare, pia usisahau kusubscribe. Tunapenda sana watazamaji wetu wa kutoka Africa, Eco African. Tunapenda sana. Karibuni sana kwa kipindi kijacho, tutaelezea namna ya matumizi ya mashine ya mayai 112 inayotumia sola na umeme. Na hii inatumia sola na umeme, inapatikana Eco African Poultry Farm kwa gharama nafuu sana. Inatumia sola na umeme, ni full automatic from China. Asanteni.